So baada ya Mwijaku kusema na kuandika maneno machafu ya udhalilishaji kwa upande wa Maua Sama kuhusiana na ukaribu wake na jinsi Maua Sama ambavyo amekuwa akiexpress feelings zake kwa mtu mzima Alikiba na kusema kwamba anampenda na kumkubali. So kwa upande wa Mwijaku, yeye ame take very negative na kumuita, I mean, Maua Sama kama ana tabia za kimalaya malaya, sijui unanielewa. So watu tukawa tunasubiri kwa upande wa pili, like Maua Sama atazungumza nini kuhusiana na hiki kitu ambacho Mwijaku amekuwa kikizungumza katika mitandao ya kijamii, sio unanielewa. So Maua Sama kupitia wakili wake Cloud Msando kutoka katika kampuni ya mawakili na wanasheria Msando Law Office iliyopo jijini Dar es Salaam, Tanzania, wamemwandikia Mwijaku hati ya madai ya kumpa na kumpa masaa 24 ya kujibu tuhuma hizo za udhalilishaji, ikiwa ni pamoja na fidia ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 300. Endapo atashindwa kufanya hivyo, basi atapelekwa mahakamani na hatua nyingine za kisheria zitafuata. Hii ni baada ya siku ya tukio la miaka 20 ya Alikiba, Mwijaku alipokuwa anaongea na vyombo vya habari. Moja kati ya maneno ya udhalilishaji aliyotamka juu ya Maua Sama, alisema kwamba Maua ana kaumalaya fulani hivi, anataka kumharibia Alikiba, ndiyo maana haolewi. Mwanamke gani haishi na wanaume? Ameishi na wazungu na wazee wamemkimbia. Sijui unanielewa? Yani ameishi na, I mean, mwanaume wa kizungu ambaye ni mzee, lakini mwisho wa siku amemkimbia. So kwa upande wa Mwijaku amekuwa akizungumza kwamba Maua Sama anachokifanya ni anataka kumharibia mtu mzima King Kiba, na amekuwa akimuita kwamba Maua Sama na kitabia chake hicho cha kimalaya malaya, which it's not a good thing kwa, I mean, mwanamke, lakini pia kwa mashabiki. Tunafahamu kwa upande wa Maua Sama mambo ya kiki, I mean, mambo sijui ya kutukanana mitandaoni, hayo sio mambo yake. Yani imekuwa ni mtu ambaye akitoa mziki wake so smooth and clean, hanaga mambo ya dramas and something like that, sijui unanielewa. So Maua Sama ameamua kufanya hivyo. So let's keep it wait, tusikilize kwa upande wa Mwijaku atakuwa na nini cha kuzungumza, lakini pia mpaka kama kesi hii itafikishwa mahakamani. By the way, ningefurahi sana kusoma comment yako kuhusiana na sakata hili. Do you think Maua Sama yuko right kuhusiana na kumfanyia hivyo Mwijaku? And what about Mwijaku kwa upande wake? Do you think it's safi alichofanyiwa mradi aweze, I mean, kuacha hizo tabia au vipi? Tuambie hapo chini kwenye comments. I go by the name of Zukisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.